Niwashukuru sana kwa sababu maendeleo yanapatikana kwa ushirikiano na kupeana mawazo. Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, ametuwezesha leo tena tumefika hapa. Nakumbuka mara ya kwanza nimekuja hapa kidogo hata lugha zetu zilikuwa ngumu, hazikuwa lugha laini. Nafikiri unakumbuka kidogo sikuwa na sura ambayo inavutia sana, lakini leo ninafurahi kuona kwamba Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anaendelea kutimiza ndoto yake ya kuhakikisha kwamba maji yanawafikia wana Mbeya. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba mradi huu ni mabilioni ya pesa. Haya mabilioni ya pesa yangeweza kupelekwa sehemu nyingine, lakini Mheshimiwa Rais akaamua kuyaleta Mbeya. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba ili maji wa Tanzania hasa wa jiji la Mbeya Mbalizi yawafikie, ni lazima kwanza tuwe na chanzo. Chanzo hiki tumekipata cha Mto Kiwira. Maana yake kwamba tunawajibika pia kuhakikisha kwamba tunaweka mikakati endelevu ya kukilinda chanzo hiki ili kiendelee kuleta huduma ya maji. Kitu cha pili, ili watu wapate maji ni kujenga miundombinu. Wazungu wanasema lazima kuwe na accessibility ya hayo maji. Maana yake kwamba tunapojenga miundombinu ya kuyasogeza katika makazi ya watu, watu waweze kuya-access hayo maji. Lakini kitu cha pili, maji yapatikane sasa, yatoke huku yapelekwe kule. Tuna bahati moja kubwa sana kwamba tuna maji ya kutosha. Mahitaji ya sasa kwa mji wa Mbeya, maana yake kwa jiji la Mbeya ni lita milioni 90, lakini kwa sasa uzalishaji wao ni lita milioni 70 na kitu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mahitaji ya Mbalizi pamoja na jiji la Mbeya ni kwamba ni lita milioni 90, lakini chanzo hiki kinaenda kutupatia zaidi ya lita milioni 120. Sasa unaweza ukaona kwamba uzalishaji wao wa sasa pamoja na haya ambayo tunaenda kuyapata ni zaidi ya lita milioni 190. Manake ni maji mengi sana. Manake ni miongo karibia mitatu kwenda mbele hatutokuwa na changamoto ya maji. Dunia nzima, duniani kote tuna kilomita za mraba wanasema kwamba kilomita za ujazo 42,000 za upatikanaji wa maji duniani kote, lakini asilimia 70 ya maji hayo hayawezi kutumika kwa ajili ya kunywa. Asilimia 30 ndio inaweza kutumika, lakini katika asilimia hizo hizo asilimia 2.5 pekee ndio maji baridi yanayopatikana. Lakini katika hayo hayo maji baridi asilimia 70 pia ni maji ambayo ni juu ya ardhi, ambayo ni mito, maziwa na kadhalika. Asilimia 30 ni maji chini ya ardhi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mwaka 80 ukiangalia historia na vitabu na sera zetu jinsi ambavyo zimeanza, mwaka 70 upatikanaji wa maji kwa mtu mmoja mmoja, kila mmoja alikuwa na uwezo wa kutumia cubic mita 7,000, lakini mpaka sasa tunaposema cubic mita kwa kila mmoja kwa mwaka ni 1600. Maana yake nini? Tafsiri yake ni kwamba kuna jambo ambalo linaendelea kutokea kwamba maji ni rasilimali ambazo zina ukomo. Tafsiri hii maana yake inatufundisha nini? Ukomo wa rasilimali za maji unatufundisha kwamba ongezeko la watu linatufanya kila mmoja apate maji limited, lakini pia mabadiliko ya tabia ya nchi yanatufanya maji yaendelee kuwa pungufu. Kwa hiyo tukishapata takwimu kama hizi, na takwimu hizi zitatusaidia kupanga mikakati ya kuendelea kulinda vyanzo vya maji, lakini pia mikakati hii itatusaidia pia kuanzisha vyanzo vingine vya maji. Kwa mfano, mvua ikinyesha, tutengeneze mabwawa ili tuhakikishe kwamba tuna vyanzo vingine mbadala wakati vyanzo kama mito na maziwa vikipata changamoto. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba rasilimali adimu na yenye kikomo hapa duniani ni maji, lakini maji bado ni uhai. Kwa hiyo maana yake Watanzania wote, kila mmoja katika nafasi yake tu, umefika wakati alione jukumu la kulinda vyanzo vya maji ni jukumu lake.
Bila kufanya hivyo, manake kuna miaka mbeleni huko watoto wetu na wajukuu zetu hawatokuta maji, na ikifikia hivyo manake sijui tunaweza tukaishi kwa namna gani. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Mheshimiwa Mbunge, sisi wanasiasa pamoja na serikali ni lazima tushirikiane kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa watu wetu ili kuendelea kulinda, kusimamia na kuendeleza vyanzo vyetu vya maji ili tuhakikishe kwamba maji haya ambayo tunayahitaji kutumia yaendelee kuwa endelevu.
Kwa hiyo kwa mradi huu peke yake una uwezo wa kuhakikisha kwamba unakava ile demandi ya mahitaji ya wananchi. Lakini kwa sasa tunayo maji ambayo tunaweza tukayazalisha sasa hivi takriban lita milioni 74. Kwa hiyo ukijumlisha zote, mradi huu ukikamilika, tunaenda kuwa na uwezo wa kuzalisha takriban lita milioni 190 kwa siku, na hivyo tutakuwa na uwezo wa kuhudumia wananchi wetu kwa zaidi ya miaka 20 ijayo bila wasiwasi wowote. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, pia advantage ya mradi huu, maji yatatoka hapa yataenda kwa mseleleko mpaka katika jiji la Mbeya. Sasa swala hili ni kubwa sana kwa sababu tunatarajia, kwa sababu ni mradi wa mseleleko, basi hata na gharama zake na gharama za maji ambayo tunaenda kuyatoa katika mradi huu kuwahudumia wananchi zinaweza zikawa ni gharama zile ambazo ni himilifu.
Mradi huu ni mkubwa, tunaamini ukitekelezeka Mbeya tutakuwa na maji ambayo yanatosheleza, lakini tutakuwa na reserve ya kuwagawia majirani wengine ambao wanazunguka huu mkoa wa Mbeya, isikiwemo wilaya za karibu Chunya kama walivyokuwa wanasema, Songwe ikiwezekana. Kwa hiyo ni mradi ambao tuwatie moyo muendelee kuweka nguvu kusukuma, hasa kusukuma fedha kwa ajili ya kumlipa mkandarasi ili na yeye pia aendeleze kasi ya utekelezaji wa mradi huu. Nishukuru sana kwa sababu pia huu mradi fezi ya kwanza kabisa unaenda kupeleka maji Mbeya vijijini pale Mbalizi.